Now it is my honor to officially invite our chief guest, who is representing the Office of Interior and the Regional Commission of the Coast Region. Mr. Deputy County Commissioner Ronald Fumba, please welcome to the podium and give us a word of advice so that our leaders can learn something from you and take it back to their respective areas. Please, sir, welcome.
Asante sana mwenyekiti. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hamjambo ndugu zangu. Vile kakangu Sheikh Juma Ngao amenitambulisha kwenu. Makweli majina yangu kamili ndio hayo, Ronald Mwiwawi ama Ronald Fumba Mwiwawi, ndio naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Mombasa. Na niko hapa kwa heshima baraka za mratibu wa jimbo hili la Mombasa, Bwana la Pwani, Bwana John Elung'ata. Alinituma jana kwamba nikuje nimwakilishe katika kongamano hili na nipate kuzindua mfumo huu mpya ambao ni Mufti Leadership ambayo inatokana na KEMNAC. Kwa kutanguliza tu ningependa kusema hivi kwamba katiba ya Kenya, na sote tunaifahamu kwamba sisi kama Wakenya tuliketi kwa pamoja na tukaitunga ile katiba na tukasema kwamba tunajitambua sisi sote kama Wakenya bila ubaguzi wa rangi, bila ubaguzi wa dini, bila ubaguzi wa kabila, bila ubaguzi wa lugha ambayo unaizungumza na mengineo. Hivyo ndo tulivyokubaliana sisi katika ile katiba yetu. Na kwa hivyo leo tukikuwa tumekutana hapa, hatutasema kwamba serikali inambagua Muislamu. Tukisema serikali inambagua Muislamu, itakuwa basi tunaikufuru ile ile katiba ambayo wewe na mimi tulihusika kuiandika. Na hilo litakuwa ni kosa kubwa na ni shtaka kubwa kwa serikali. Kwa hivyo sisi tuliokaa hapa ni kwamba kila mmoja wetu anatakana kujitambua kwanza nafasi yake kuu, yeye ni Mkenya. Ndio maana tuko hapa, kwamba wewe ushatambulika tayari ni Mkenya. Swala la pili litakuwa unalitekeleza vipi jukumu lako kama Mkenya. Na ukiona kwamba kuna huduma ya serikali ambayo umenyimwa katika ofisi fulani, tuko na ngazi tofauti tofauti. Ukinyimwa huduma ile katika ofisi ya naibu wa chifu kwa mfano, ukinyimwa huduma ile katika ofisi ya chifu, tuko na hizo ngazi zote, ili mradi mwishowe umepata ile huduma ya kiserikali ambayo unahitaji. Mimi mwenyewe nikiwa kamishna mdogo wa kaunti ya Mombasa, ninawakilisha masuala yote ya serikali katika kaunti ndogo hii ya Mombasa. Kwamba leo hii ukiwa kwamba umeenda katika ofisi yoyote ile ya serikali na ukakosa kuhudumiwa vile inavyostahili, unastahili ukuje kwangu na unielezee kwamba nilienda kwa ofisi ile ya serikali na sikupatiwa huduma ambayo inastahili. Kwamba mimi kazi yangu si usalama peke yake, na ndio maana inaitwa Wizara ya Masuala ya Ndani na Uratibu wa Masuala Mengine ya Kiserikali, Ministry of Interior, State Department of Interior and Coordination of National Government Programs. So hilo ningependa kwanza tulielewe. Na leo hii tukiwa tunazindua rasmi hawa mufti wa Kenya ama wa taifa hili, sasa nafikiri hiyo safari tumeianza katika mwelekeo ambao unastahili.
Kwamba
Takbir! Takbir!
leo hii yule amechaguliwa katika kaunti ya Mombasa, inamaanisha leo hii ukiwa na tatizo lolote uko na haki ya kwenda katika ofisi ya bwana County Commissioner, na pale County Commissioner atakuelekeza. Kama ni mtu alikosa huduma Kisauni, County Commissioner atakuelekeza. Kama alikosa Changamwe atakuelekeza. Kama ni Jomvu, Nyali, Mombasa hii ama Mvita, Likoni, itaeleweka. Sasa hii itazuia ile wholesomeness blame kwamba serikali haifanyi. Tutakuwa tunashughulikia tatizo vile linavyojitokeza ama vile linavyochipuka, na tutasonga mbele kwa pamoja. Mara nyingi ile blanket blame tunasemaga ile ni kama uandishi wa habari. Unataka ukiandika tu ule ukurasa wa mbele, kila mtu anang'ang'ania kwenda kununua lile jarida, kwa sababu iko na mshiko. Waislamu wamebaguliwa Mombasa. Unaona, hiyo tayari ni taarifa kuu, na kila mtu atataka kujua ni nini hiki kimetokea kule Mombasa, kwamba Waislamu wamebaguliwa. So hili si kundi la wanaharakati, bali ni kundi la kuhakikisha kwamba ndugu Muislamu anapata huduma bora ambazo zinatolewa na serikali yake. Sio bora huduma tu, lakini huduma bora. Na kwamba tutafanya kazi kwa pamoja. Vile tunavyofahamu kwamba kuna mashirika mengine kadha wa kadha ambaye yameundwa kwa misingi na minajili fulani. Na mkitazama serikali yetu siku hizi iko na milango wazi. Mbora tu malengo yako imeeleweka wazi, nia zako zimeeleweka wazi, hakuna mlango wote wa serikali umefanya nini? Umefungwa. Leo hii ukitaka kufika katika ofisi ya rais, unaifika kwa urahisi. Ukitaka kufika katika ofisi ya mawaziri wetu, milango yao iko wazi. Hakuna mahali Mkenya wa kawaida leo anafungiwa. Mbora nia yako ni njema na uko tayari kufanya nini? Kuhusika katika ujenzi wa taifa letu. Na nikisimama hapa ni kwamba ninatambua wazi kwamba tukiongea juu ya KEMNAC ambaye mnaona kwamba imefanya kazi kwa karibu sana na Regional Commissioner, ni kwamba tunajua vile mufti wa kitaifa amesema kwamba anayatambua kwamba kuna mashirika mengine ya Kiislamu. Ukweli uongo? Kwamba tuko na gani? SUPKEM iko na CIPK, tunaelewa hayo. Kwa hivyo nikisimama hapa ni kwamba tunayafahamu yale yako, lakini sasa tunafanya kazi na wale ambao wamejitokeza na wamekuja wakatuzungumzia na wakatuelezea nia zao, malengo yao, na twende pamoja. Kwa hivyo sio lengo la kukaa kule tukilalama. Lengo ni kwamba tunawakaribisha wote wakuje katika serikali na tusaidiane kuimarisha maisha ya Muislamu mpaka pale mashinani. Na nikijibu tu kwa haraka maswala ambayo ni ya pasipoti, maswala ya vitambulisho, maswala ya ile police clearance certificate. Kuna sababu kwa nini tunafanya ile vetting. Na vetting si ya Muislamu. Vetting iko na sababu yake, ni mtu gani anafanywa vetting. Na leo hii nafurahi nikiwa kwamba tuko na mufti. Nafasi ikipatikana katika kila eneo la Kenya, because hatuzungumzii mufti wa Mombasa peke yake. Nikisimama hapa ni kama nazungumzia taifa nzima. Kila sehemu iko na vetting committee yake na iko na sababu kwa nini inafanya vetting. Sasa kila mufti katika kila county ataenda katika ofisi ya serikali, ataelezewa vipengee vinavyohusika katika ile vetting. Na katika hili baraza mnaweza kuja muvikague vile vipengee na mseme hapa tunaomba marekebisho kwa kipengee hiki, tunaomba marekebisho kwa kipengee hiki. Hii inakuwa kama hujuma kwetu sisi Waislamu. Ndio maana nyinyi mufti sasa mnazinduliwa rasmi leo.
Takbir!
Tunaelewana kwa hilo? Kwa sababu hakuna sheria ambayo imebandikwa kwa jiwe na kwamba haizi ikaondolewa. Sheria inatungwa kutokana na mwingiliano wa binadamu. Vile tunavyoingiliana hivyo hivyo ndio tunavyozidi kutunga sheria za mahusiano yetu. Nikiitunga nikiwa peke yangu nitaitunga kulingana na fikira zangu, lakini tukiitunga kwa pamoja kutokana na maingiliano yetu, basi tutatunga sheria ambayo inatulea na kutukuza sisi sote kama jamii. Kwa hivyo ni vyema tuje tuzifahamu sheria zile ni gani na ni kwa nini mtu anarudishwa nyumbani akiambiwa kwamba inatakana hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna zile counties ambazo tunasema ni border counties. Border counties ziko na utaratibu wake. Kwa hivyo sintasema kwamba hili ni tatizo la Mombasa peke yake, labda ni matatizo yako katika sehemu mbalimbali. Na kwa sababu tunatarajia leo mufti waende kuanza kazi yao rasmi, ninaamini maingiliano yetu kusonga mbele, haya maswala hayatakuwa tena, haya malalamiko hayatakuwa tena, kwamba tutasawazisha mahali popote pale. Wazungu wanasema kuna gray areas. Tushafahamu hilo. Kwa hivyo leo tunawakaribisha rasmi, leo tunawaalika rasmi katika ofisi zetu za kiserikali, tufanye kazi kwa pamoja na tulete maisha bora katika taifa letu hili, tulete maendeleo katika taifa letu hili. Tunataka ile tajriba ambayo mko nayo, ile elimu uko nayo, ilete tuishirikishe kwa pamoja, tuboreshe taifa letu. Na tukumbuke kwamba wakati unaposafiri kutoka nje nchi hii, huendi kama Juma Ngao. Ukitoka tu katika mipaka yetu, umetoka ukitambuliwa kama Mkenya. Chochote utakachofanya kule nje unaitwa Mkenya. Kwa hivyo ni lazima wakati unavyosafiri ama unavyotafuta cheti cha kusafiri, ni lazima tuangalie na tukague rasmi, wewe unayetoka unaenda kutuwakilisha vipi? Kando na zile biashara zako umeenda kufanya, unaenda kutuwakilisha vipi sisi kama Wakenya? Tunaelewana kama tunaelewana? So ndio unakuta kwamba kuna taratibu nyingi inabidi mtu apitishwe ndio tukuruhusu tukwambie sasa wewe ndugu uko tayari kufanya nini? Kusafiri. Haya yote ni kwa sababu ya usalama wako na wangu, ni kwa sababu ya ubora wa utaifa wetu na kuulinda na kuutunza ule utaifa wetu. Kwa hivyo leo hii ni fursa rasmi ambayo nimepewa na nafurahi kupewa hii fursa leo kwamba kuweza kuzindua mufti wa kitaifa, wa kijimbo na mpaka pale mashinani, na kwamba leo hii tunawatuma enendeni kule mkashirikiane na ofisi zote za kiserikali tulete matunda mema katika nchi yetu.
Takbir!
Na kwa hayo machache nasema kwamba leo hii nimezindua rasmi KEMNAC First National Summit for the Republic of Kenya Muftis, Counties, Regional and National Muftis Offices and Board Official, today the 26th of March 2022 in Mombasa.
Takbir! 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 Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Asanteni sana. Mungu awajalie hekima, awajalie busara, muyatekeleze majukumu yenu kwa wema na kwa upendo. Asanteni sana.
Sasa rasmi tutamkabidhi haya majukumu ya mamufti ambayo yamesomwa hapa. Kwanza tuyapitisha haya. Nataka proposer na seconder. Proposer mufti wa, simama wewe.
Ismail Wanjohi, mufti kutoka Central.
Unapendekeza haya?
Pendekeza mapendekezo ya maafikiano ya leo.
Seconder. Mshauri mkuu wa KEMNAC.
Sheikh Michel Hamisi, legal advisor wa KEMNAC, na second proposal.
Basi imepita mapendekezo haya ya mamufti Kenya. Mufti njoo tumkabidhi. Mzee Zuberi njoo hapa. I want this wazee waje hapa. Na hili zoezi hili ni la Kenya nzima hii. Doktor, njoo. Haya ni mapendekezo ya nchi haya. Yataka dawa daktari. Yataka dawa. Mzee pia wewe waweza kuja bana. Ama waumwa. Haya, sasa nakabidhi, tukabidhi rasmi mapendekezo haya ambayo ni maazimio yamepitishwa na hii Baraza Kuu la Mamufti na KEMNAC KNEC mbele ya mwakilishi wa mkuu wa mkoa na Wizara ya Interior kwamba mamufti watafanya kazi na serikali na ofisi hii rasmi kuanzia leo imezinduliwa. Karibu.
Nishaipokea.
Karibu.
Asante.
Thank you so much.
Itamfikia mwenyewe.
Inshallah.
Asante.
Iende kwa serikali.
Nishaipokea.
Inshallah.
Asante sana.
Inshallah. Shukran. Sasa kwa haya machache ningependa sasa nichukue fursa hii kwa heshima kabisa nimkaribishe